Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha hata tumeweza kufika siku ya leo, na pia nikushukuru wewe mtu wa Mungu ambaye umeendelea kufuatilia channel hii ya YouTube ambayo imekuwa ikirusha baadhi ya matangazo ya biashara ninazozifanya mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu, lakini pia wewe ambaye unaendelea kutazama huduma ambayo Mungu amenipa ya Injili. Nimekuwa nikirusha baadhi ya klipu ambazo zinaashiria ya kwamba mimi ni mwanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnayeniona hapa, mimi ndiye Musa Philemon Chungu ambaye ndiye mmiliki halali wa akaunti hii ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikuombe kabla tujaendelea, unapokuwa unaitazama klipu hii, hebu angalia chini ya klipu hii ambayo unaitazama saa hizi, kuna alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Nikuombe mtu wa Mungu, bonyeza hapo kwenye hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, alafu baadaye utaona kuna kengele, kisha bonyeza na hiyo kengele pia. Utakapokuwa umebonyeza subscribe na kubonyeza na hiyo kengele, utakuwa ni mmojawapo wa watu ambao watakuwa wakipata kila kitu ambacho nitakuwa nikikiposti katika YouTube channel yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nataka nishare na wewe kitu ambacho nimewiwa nishare na wewe siku ya leo. Mtu wa Mungu, kitu ambacho nataka nishare na wewe siku ya leo ni kwa habari ya kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa wakitilia mashaka kuhusu habari ya Yesu Kristo ya kwamba ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe swali hili linitesa sana, lakini kafika mahali nikajifanyia utafiti kwa nguvu sana, nikisoma vitabu na kusikiliza watu mbalimbali wenye hekima na maarifa ya kutosha, nami ndipo nikapata uhakika kwa habari ya Yesu kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ninataka nikuonyeshe tu maandiko machache kutoka kwenye kitabu cha Biblia ambayo yanaeleza wazi ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nikuombe mtu wa Mungu sasa twende moja kwa moja mimi na wewe kwenye kitabu hichi cha Biblia ambacho ni kitabu kitakatifu chenye uwezo, chenye nguvu, na maneno yake ndiye maneno wazi ambayo yanaashiria ya kwamba yanatoka kwa Mungu mwenyewe ambaye ndiye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili, tutasoma kuanzia ule mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Hii ni Biblia takatifu ambayo nimeisoma maneno yake ambayo umeyasikiliza saa hizi. Inaeleza ya kwamba alijifanya kuwa mwanadamu. Neno hili alijifanya lina maana ya kwamba hakuwa mwanadamu, ila alijifanya kuwa mwanadamu. Tena mstari wa 8 anasema hivi, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Tena alionekana ana umbo la nani? La mwanadamu. Mstari wa 8. Akawa tena mtii, pamoja na kwamba alijifanya kama mwanadamu, lakini akawa mtii.
Akawa mtii katikati ya wanadamu, akawa mtii juu ya jamii inayomzunguka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, lakini aliamua tu kujifanya kuwa mwanadamu. Sasa sababu kubwa ambayo ilisababisha Yesu ajifanye kuwa mwanadamu ilikuwa ni kutaka kumkomboa mwanadamu ambaye alipotelea mbali katika kweli ya Mungu, akawa ameacha maagizo ya Mungu, na ndiyo maana akaamua aje duniani Mungu mwenyewe kwa namna ya mfano wa mwanadamu ili aweze kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa siku ya leo nitakuwa nimefika mwisho, lakini kuombe mtu wa Mungu ambaye hujasubscribe channel hii ya YouTube, hebu subscribe hapo kwenye kitufe hicho ambacho kina maneno mekundu ambayo kimeandikwa subscribe, na baadaye utaona kikengele, basi bonyeza hapo kwenye hicho kikengele ili kuendelea kupata mwendelezo zaidi wa somo hili la Yesu Kristo kuwa ni Mungu, ili na wewe uweze kupata ufahamu wa kutosha na uweze kusimama kidete katikati ya jamii ya kwamba Yesu ni Mungu ukimkiri kwa kinywa chako. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini endelea kufuatilia channel hii ya YouTube na Mungu ataendelea kukubariki na kukutia nguvu. Amina.